Habari za asubuhi, tunakutana kwenye Chimbo ikiwa leo ni siku ya Jumanne tulivu kabisa, Novemba 9. Mkononi kuna Mwanaspoti. Mwanaspoti wao habari ya kimataifa wanasema Franco aleta mafundi wawili, atoa mbinu ubingwa Afrika, abadili posho kwa mastaa Simba, awekewa mzigo mezani. Franco huyo ndani ya Chimbo la leo Jumanne. Mayele Bangala watolewa da, Nabi awapa siku 5 za moto, Yanga waja na mikakati mizito. Mayele atolewa, Mayele Bangala watolewa da. Hii ni sauti ya Dizo kwenye habari za michezo. Na kwenye gazeti la Mwananchi wao habari walioipa kipaumbele kwenye masuala ya michezo, wao wanasema kwamba serikali ya koleza maandalizi Stars, Mrwanda Tambwe wanogesha daraja la kwanza. Hao nyota wamenogesha daraja la kwanza, ndivyo ambavyo wameandika Mwananchi. Kwenye gazeti la Habari Leo, habari za kimichezo ambazo zimepewa kipaumbele, wanasema kwamba Azim Dewji aanzisha mwendo kuibeba Stars. Azim Dewji aanzisha mwendo kuibeba Stars. Samata Msuva kamili kambini. Kocha Simba kutua kesho. Kocha Simba kutua kesho. Ndani ya gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima, wao wanakuambia kwamba kwenye habari za michezo unasema Msuva Samata kuinogesha Stars. Msuva Samata kuinogesha Stars. Kocha Nabi kuongeza makali Yanga. Alafu habari nyingine anasema Zanzibar Marathon wamwibua Dr. Mwinyi kusaidia tezi dume. Zanzibar Marathon wamwibua Dr. Mwinyi kusaidia tezi dume. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Nikiangazia gazeti la Nipashe kwenye habari za michezo ambazo zimepewa kipaumbele leo Jumanne, anasema kwamba Yanga yafuata ubani kwa Mlandege KMKM. Yanga yafuata ubani kwa Mlandege KMKM. Kushusha masta wake uwanja wa Amani Zanzibar leo usiku. Nabi aanika anachokitaka. Viongozi ligi kuu someni kanuni TPLB. Viongozi ligi kuu someni kanuni TPLB. Ni habari za michezo ambazo zimepewa kipaumbele ndani la gazeti la Nipashe kwenye habari za kitaifa. Tukichukua gazeti la Spoti Xtra Jumanne ya leo, wao wameripoti kwamba Nabi hii sasa sifa ashusha majembe mapya wawili Yanga, ashusha majembe wapya wawili Yanga, asema anataka soka safi zaidi ya sasa. Engineer Hersi afichua ni tishio Afrika. Engineer Hersi afichua ni tishio Afrika. Chama Yanga wafikia hapa. Chama Yanga wafikia hapa. Unaambiwa Yanga yampotezea kocha mpya Simba. Yanga yampotezea kocha mpya Simba. Alafu pia kocha Simba akesha na Red Arrows. Kocha Simba akesha na Red Arrows. Na pia pana habari inasema kwamba Mkude ajibu wapenya kikosi cha kwanza cha kocha mpya Simba. Mkude ajibu wapenya kikosi cha kocha mpya Simba, na ndani ya gazeti la Spoti Xtra Jumanne. Na pia unaambiwa kutoka Kigoma, mwisho wa reli Kigoma. Kigoma. Kutoka Kigoma 8 kushiriki kombe la FA. 8 kushiriki kombe la FA. Na pia unaambiwa kujipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Jipatie kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 13 kupata maelekezo kamili. Soma ukurasa wa 13 kupata maelekezo kamili. Tukikwea pipa kimataifa, habari za michezo katika gazeti la Nipashe, wao wanasema kwamba Xavi kuanza kazi Barcelona leo. Xavi kuanza kazi Barcelona leo. Arteta ampinga Ranieri, awatetea wachezaji. Ile ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwanaspoti wao wanasema United ya ole hovyo kabisa. United ya Ole hovyo kabisa. Pia ukurasa wa nyuma ambao una habari za kimataifa unasema kwamba piga bao Arsenal gari limewaka, wamekuwa watamu balaa. Arsenal gari limewaka, wamekuwa watamu balaa. Alafu kwenye gazeti la Mwananchi habari za kimataifa wao hawajaziangazia sana kwenye ukurasa ya nyuma ambao huwa wanaweka habari zao za michezo. Gazeti la Habari Leo pia vivyo hivyo. Gazeti la Uhuru wao wamesema kwamba Xavi kuanza kazi leo, Xavi kuanza kazi leo. Kichukua gazeti la Spoti Xtra ndani ya Chimbo Spoti Xtra, wao habari za kimataifa wanasema kwamba Manchester United waanza kuvurugana, Manchester United waanza kuvurugana. West Ham 3 Liverpool 2. Alisson ameifungisha Liverpool, Alisson ameifungisha Liverpool. Xavi kuanza kazi Barcelona leo, Xavi kuanza kazi Barcelona leo. Na unaambiwa PSG wakasirishwa Messi kuitwa Argentina. PSG wakasirishwa Messi kuitwa Argentina. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Spoti Xtra Jumanne. Hivi wale ambao wamepewa zawadi wapo hapa? Ngoja tuangalie. Watakuwepo au namna gani vipi? Hawapo. Sasa kama hawajafika bado, basi unaambiwa kwamba jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure, ambapo ukisoma ukurasa wa 13 utapata maelekezo zaidi. Tunajua Shigongo wanaandika vitabu vyake vya hadithi mbalimbali. Kuna vitabu vya masuala ya uchumi, ujasiriamali. Kwa hiyo ukipata gazeti la Spoti Xtra ambalo lenyewe linachambua data, linachambua makala za kitaifa na kimataifa, kwa shilingi 500 utapata namna ya kuweza kupata kitabu bure cha Eric Shigongo. Kwa hiyo utapata zawadi huku unasoma gazeti lako la Spoti Xtra, huku ukijua ni namna gani umeweza kujipatia zawadi. Na kumbuka leo ni 9 mwezi wa 11 mwaka 2021. Na pia jambo la msingi ambalo linaendelea kwa sasa kwenye ardhi ya Tanzania ni kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia DRC Congo dhidi ya Taifa Stars.